Katika kipindi chetu cha Kijiweni ambapo tunakutana hapa kila wiki tukiongelea kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu maisha. Lengo nikiwa ni kufanya vitu vichache lakini vyenye manufaa makubwa. Na leo katika kipindi chetu tutapeana mbinu au mbinu ambazo mimi nimewahi kutumia au ninazotumia na zinanifanya naweza kuamka asubuhi na mapema. Actually ninaamka saa 11. Mbinu ambazo nazifuata ambazo zinanisaidia sana. Cha kwanza, kama unataka kuamka asubuhi au kuwa early bird, wahi kulala. Kwa sababu katika science tunashauriwa kwamba binadamu unatakiwa ulale masaa 8. Sasa kama utalala saa 6 itakuwa ni ngumu wewe kuamka saa 11. Kwa maana hiyo basi mimi najitahidi sana sana sana. Saa 4 kamili ninakuwa tayari niko kitandani. Na nikiwa kitandani huwa sipendi kushika simu kwa sababu simu unaweza ukatoka ukaingia Instagram, ukaingia WhatsApp, ukaingia Facebook, kwa hiyo ukajikuta umelala saa 6 saa 7. Kwa hiyo mimi ninachofanya kwamba nikishamaliza kula, nikishapanda kitandani, labda nitasali, alafu nazima simu, nalala. Hii inanisaidia kwamba hata nikiamka asubuhi saa 11 mwili unakuwa umechangamka. Kitu cha pili, nahakikisha kwamba kama sijalala simu yangu nimeweka alarm. Mimi kwenye simu nina alarm tatu. Alarm ya saa 10:45, alarm ya saa 11 kamili na alarm ya saa 12 kamili. Hizi alarm zinanisaidia kwamba hata kama siku ambayo labda nimechelewa kulala, kwa sababu unakuta labda siku nyingine sio nalala saa 4, lakini hata kama nimechelewa kulala, ya saa 10:45 inanisaidia kwamba itanishtua. Hata kama usingizi utakuwa mzito itanishtua. Ya saa 11 ile ndio inakuwa actual alarm, yani ya mimi kuamka. Ya saa 12 just in case kwamba nimeshindwa kuamka saa 10:45, nimeshindwa kuamka saa 11, basi saa 12 lazima iniamshe. Mbinu ya tatu ambayo ninayoitumia ni kwamba ninapanga siku yangu kwamba leo ni Jumatatu, kesho ni Jumanne. Kwa hiyo Jumatatu usiku nikiwa nalala, lazima ninajua kwamba kesho nikiamka kitu cha kwanza kitakuwa ni hichi, kitu cha pili kitakuwa ni hichi, kitu cha tatu kitakuwa ni hichi. Hii inanisaidia kwamba wakati ambapo ninapoamka ninakuwa sina mambo mengi. Yaani kwamba najua nikiamka labda nitasali, nikimaliza nitasoma Biblia, labda nitaandika kitabu, nikimaliza nitafanya hichi. Kwa hiyo inanirahisishia kwamba nikiamka asubuhi nakuwa sipotezi muda mwingi katika kufanya mambo yangu. Amka asubuhi, usikurupuke kwamba kama unataka kuandika kitabu, yani umeamka tu umechukua laptop umeshaanza kutype. No, unaupa muda mwili, una relax, una dakika 5 una relax, then tafuta kitu cha kufanya cha kuchangamsha mwili. Labda kwa watu ambao wanaokunywa maji asubuhi, unakunywa maji. Kwa mtu ambaye anaswaki kwanza, unaswaki. Labda kwa watu ambao wanakunywa maji ya limao, unakunywa maji ya limao. Hii itakusaidia kwamba sasa mwili unajua kwamba huu ni muda wa kuamka, mwili unaamka, na wote kama unakuwa kwamba kuna ule usingizi ambao unanyemelea, unakuwa unaisha haraka. Na kitu cha tano, hakikisha kwamba ukiamka asubuhi haufanyi vitu ambavyo vinavyohusu watu wengi. Kwa mfano, unakuta labda una kazi ya ofisini ambayo unatakiwa kumalizia, au unataka labda usome kitabu, au unataka kuandika. Hakikisha kwamba haupati distractions za watu, kwamba unaamka unaanza kutext watu kwenye groups za WhatsApp, au unaanza kufanya unampigia mtu simu hivyo. Yaani hakikisha kwamba ule muda ambao unaoamka ni muda wako ambao unakufanya una concentrate yale mambo ambayo yana matokeo makubwa. Wanasema 80-20, kwamba hakikisha kitu ambacho unachokifanya chenye asilimia 20 matokeo yake yanakuwa asilimia 80. Kwa maana hiyo sasa usifanye vitu ambavyo vitakusababishia upate distraction ya watu, kwa sababu huwezi kujua asubuhi ukaamka na lipi, mtu amekujibu vipi, ikawa imekuharibia concentration. Kitu cha muhimu cha kuzingatia, hakikisha muda wako wa alarm, hakikisha alamu yako umeiweka mbali na sehemu ambapo unapolala, kwa sababu kwa mfano umeweka simu chini ya mto, alamu ikalia, inakuwa ni rahisi sana wewe kuzima alamu kuendelea kulala.
Kwa maana basi, hakikisha kwamba alarm, kama labda chumba chako kina meza au unaweza ukaiweka mbali kidogo kiasi kwamba alarm ikiita utasimama kwenda kuzima alarm. Alafu pia hakikisha kwamba alarm yako iko mbali na sehemu ambapo unapolala, kwamba utaamka asubuhi, alarm itakapolia utaamka, utatembea kidogo kwenda kuizima. Inawezekana ndani ya chumba hicho hicho au labda chumba cha jirani, lakini hakikisha kwamba una sehemu ya kutembea. Usiweke alarm chini ya mto kwa sababu ni rahisi sana wewe kuizima. Kitu kingine cha muhimu sana, wakati ambapo unapokwenda kuzima alarm, kama kitandani kuna wale ambao tunaotumia neti au mablanketi, hakikisha kwamba umeyakunja ili itakaporudi kitandani uone kitanda kwamba hakina tena uwezekano wa wewe kulala. Hii itakurahisishia wewe kuweza kuendelea na kuanza siku. Kuna faida nyingi za kuamka asubuhi. Jifunze kuamka asubuhi, itakusaidia. Nimejaribu, nimeona matokeo mengi makubwa. Asante.